Usichokijua.
Naam, ni siku nyingine tena tunakutana katika Za Leo TV kuendeleza makala na mfululizo wa vipindi vyetu vyote ambavyo vinakuwa viko bora na viko katika mpangilio maalum. Karibu tena kwa ndugu mpendwa ambaye unaendelea kutufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na kuwa mtu wa kwanza kuhabarika katika kila ambacho tutakuwekea. Leo twende moja kwa moja kuhusiana na tatizo la nguvu za kiume. Tatizo la nguvu za kiume ni tatizo ambalo linawakumba vijana wengi barani Afrika ama katika nchi yetu ya Tanzania. Moja kati ya matatizo haya yanasababishwa na kuendelea kwa sayansi na teknolojia ama kula vyakula ambavyo havifai katika miili ya binadamu ama katika miili yetu. Hilo ndo moja kati ya tatizo kubwa sana ambalo linapelekea upungufu wa nguvu za kiume. Lakini tatizo la pili ni kujichua ama kupiga puli kama vijana wengi wanavyosema. Hili ni moja kati ya tatizo ambalo linawasumbua vijana wengi. Wanashindwa kuperform ama wanashindwa kuwa na uwezo wa kuendelea kupizi zaidi ya mara mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo jinsi gani tunaweza tukalitatua tatizo hili? Leo nakutajia moja kati ya matunda ambayo mara nyingi tunayatumia, lakini hatufahamu kama ni moja kati ya tiba ambazo zinaweza zikatusaidia katika swala zima la upungufu wa nguvu za kiume. Natamani ingekuwa ni kama vita, tuanze kupiga vita tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, kwa sababu vijana wengi wanajikuta wanaingia katika matumizi ya dawa zisizo rasmi, wanaingia katika matumizi ya vidonge kama Vega, wanaingia katika matumizi ya dawa za kienyeji kama mkongo, mundende na kadhalika. Kwa hiyo ni moja kati ya dhima ambayo tumejijengea Watanzania wengi ama Waafrika wengi kutumia dawa hizo ili mradi tu tuweze kuwaridhisha wenzetu, lakini hatuangalii madhara ambayo yanaweza kutukumba sisi kama sisi katika matumizi ya dawa hizo. Leo naenda kukusanua kuhusiana na ishu nzima ya chakula kimoja cha kipekee ambacho kinasaidia katika kujitibia tatizo la nguvu za kiume. Na chakula hicho ni tunda. Tunda hilo linafahamika kama ndizi, ambalo Tanzania linapatikana almost mikoa yote na bei rahisi. Unaweza kupata hata kwa shilingi 100, shilingi 500 na kadhalika. Ndizi ni kati ya matunda na vyakula vitamu sana vinavyopendwa katika jamii ya Kiafrika. Mbali na utamu wake ni kwamba ndizi husaidia kuongeza nguvu za kiume. Ndizi na vitamini na bromelain ambazo hupatikana kwenye ndizi huchangia kuongezeka kwa homoni fulani ya kufanya mapenzi kwa mwanaume. Pia ulaji wa ndizi zinakupa nguvu zaidi inayostahimili mtu anapofanya mapenzi na kumfanya amtosheleze mpenzi wake kimapenzi. Ukweli ni kuwa ndizi huchangia kwa kiasi kikubwa kusafisha mishipa ya damu, husaidia kupitisha damu na pia hupatia moyo nguvu zaidi. Hivyo basi, ndizi hazisaidii tu kuongeza nguvu za kiume, pia huponya wanaume wasio na nguvu za kufanya mapenzi, yani impotent. Makosa sita ambayo wanaume hufanya kabla ya kufanya mapenzi. Pia ndizi husaidia kupunguza mkusanyiko wa mawazo ama stresi, ambalo huwa ndio tatizo kuu la mwanaume ama wanaume wengi, linalowafanya kutosimamisha mkuki ama kutosisimka. Basi kwa njia hii ndizi yaweza kuboresha utamu wa penzi lako kitandani. Anza kula ndizi kwa wingi. Ukila aghalabu moja kwa siku itakufaa. Na kabla kwenda kukutana na mpenzi wako, kula ndizi moja au mbili, kwa sababu pia harufu yake ni nzuri mdomoni. Hautanuka tena mdomo na hatimaye utaenjoy kuwa na mahusiano na mpenzi wako. Na hili ni moja kati ya matatizo ambayo yanawakumba vijana wengi wa Afrika, kwa sababu hawaamini katika vyakula asilia, wanaamini katika madawa. Mganga akitokea kukwambia hii dawa inatibu nguvu za kiume, kaichemshe nenda kanywe, utaiamini. Lakini leo hii nakupa elimu ya bure kuhusiana na ndizi, ambayo ndizi ni moja kati ya vitu ambavyo vinasaidia. Ndizi ambayo inaweza ikakupa heshima kwa shilingi 100 ama shilingi 200, ukaenda ukatumia vidonge ama dawa za shilingi 5000, hatimaye ukaimarika kwa muda mfupi na hatimaye utaponyeka, lakini itakuwa ni muda mfupi. Baada ya muda fulani zile itajirudia, na ikijirudia itakuwa ni hali sugu ambayo haitakubali tena vyakula asilia ama matunda asilia, ambayo leo hii nakupa tiba ya bure bila kuilipia, lakini wewe unahitaji kwenda kununua dawa za kienyeji ili uweze kujitibia. Ni hayo tu ambayo nimekuletea leo moja kwa moja katika Za Leo TV. Endelea kutufuatilia, bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari na taarifa zetu kemkem. Na kutakia siku njema.